Yoyote. Jambo la pili, kama nguvu hamna tufanyeje? Tuombe nguvu ile ya Roho Mtakatifu ije juu yetu ili ituishe tuwe viumbe vipya. Bwana asifiwe. Na baada ya hapo tuitike wito kwenda. Tunaenda kufanya nini? Yapo mambo tutakayofanya. Jambo la kwanza, kufichua siri za aibu. Kitabu kile cha Waefeso sura ya 5 tunasoma fungu la Biblia hapo ambayo inasema hata mambo hayo ya siri ni aibu kufanya nini? Kuyasikia. Hayo mambo ya siri ni aibu kusikia. Niliwaambia na tulitaja watu kadhaa ambao wamekuwa kinyume au wako kinyume na niseme mafundisho ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Yaani kinyume na kile Mungu alichokiagiza katika Biblia. Nikataja mtu mmoja mashuhuri sana anaitwa Helena Blavatsky, ambaye yeye pia ndiye mwanamke mwandishi mkubwa sana wa maandiko mengi, ambayo ni mwanzilishi wa tunasema ibada zinazopelekea ibada za kufungwa historia ya ulimwengu, ibada za mpya, dini mpya za sasa. Lakini basi tukamchukua mwanamke mwingine Alice Bella, ambaye ni mtoto wa Helena Blavatsky, ambaye tulisema Helena Blavatsky yeye alikuwa anatambulika kama brother, ni mwanamke lakini alikuwa anaitwa brother, maana uwezo wake wa kuingiza mafundisho potofu juu ya dunia ulikuwa ni wa juu sana. Hivyo dini mpya ikaja ambayo ipo, na jana kama sio juzi nilizungumza mambo kadhaa ambayo katika dini mpya yanafanywa. Moja, tulisema kwamba wanaingizwa au ulimwengu kwanza, shetani hukusanya vitita vitita kwa ajili ya kupeleka katika ule mwisho wa ulimwengu. Yaani jana tuliposoma kama sio juzi, nakumbuka tukasema kwamba Ellen G. White kitabu chake cha Great Controversy ukurasa wa 284 unasema tusiwe wajinga kwenye masuala ya kiroho, maana nyakati za sasa ni nyakati za kujifunza kweli kupitia neno la Mungu na vitabu vya roho ya nini jamani? Ya unabii. Kama hautakuwa mchimba neno, una hatari ya kufanya nini? Ya kupotea. Maana shetani atatumia kila kaudhaifu kokote anakokaona, katika hapo kaudhaifu atapitia na kupanda pando, na akilipanda pando hilo, ndio Yesu anakuja na kusema ule mzabibu ambao nilitegemea utazaa zabibu umezaa nini? Umezaa nini? Zabibu mwitu. Hivyo ni muhimu kuwa na hiyo. Kwa hiyo tunaenda kufichua siri za ulimwengu kwa sababu ya muda uliopo na time yetu na mambo mengi tulijifunza, nitapitisha tu mambo machache kadri inavyowezekana. Katika upande huu tulisema adui anatumia mambo kadhaa. Moja, anatumia sayansi kufikisha ujumbe wake katika masomo ya psychology, masomo ya sociology, mambo ya madawa, lakini pia kuwekeza nguvu nyingi kwenye mapande wa sayansi na ecology, mambo haya ya mambo ya uoto wa asili na mambo kama haya. Kwa hiyo anatumia hiyo kufikisha mambo yake makubwa. Wengi wametumia sayansi sasa kuendesha mambo yao. Na tulisema mengi, of course nitasema tena mengine. Lakini jambo la pili wanalotumia, wanatumia spoti au michezo. Hapo ndipo palipofungwa waumini wengi. Wanatumia gambling, sport pesa kama yetu huku, wanatumia mambo kama hayo, kucheza karata fulani hivi ili kupata maisha fulani. Hiyo wakati fulani Angel alisema kama angeruhusu waumini kufanikiwa katika kamari, wengi wangepotea. Ni ukweli, wengine wamejaribu kubonyeza ili waingize pesa fulani na bado ikaliwa. Naomba iliwe tena na tena, naomba ziliwe tena na tena. Wengine wafanikiwe, ila wewe usitoboe. Sport na mambo mengine kama hayo. Watu wanaweka hapo fedha zao nyingi, wanabashiri, wanasema bashiri, kama leo ni Simba itacheza, anabashiri kwamba leo itafunga magoli matatu, basi anatupia hela yake hapo, iliwe na isirudi tena, kiweka kesho iliwe tena. Maana hiyo michezo.
Imetufunga na waumini kwa kweli, kimsingi wengine yuko radhi kutoa fedha aende uwanjani kamuone Chama, kamuone Saido, kamuone. Wakati fulani wale jamaa wanaitwa wakina Mpoki na Joto walisema, wewe unacheka, mimi naingiza pesa. Ule kusikia kauli yao hiyo, nyinyi mnacheka, sisi tunaingiza. Sasa unaenda kumshabikia mtu ambaye yeye kwake anaingiza kwanza, ila wewe sisemi mengi, hata hivyo sijaambiwa niseme, niishie hapo. Kwa hiyo wanatumia michezo sehemu yao ya kufikisha, na kila mchezo kwao una maana. Kwa mfano, ukisikia tai chi, ukisikia Yun Yong, ukisikia yoga, ukisikia hii ni michezo yao ambayo kimsingi inakupeleka mwisho kwenye ibada za umizimu. Lakini siku hizi wanatumia vitu vingi. Kwa sababu moja ya kitu kingine za michezo wanatumia mambo pia ya tamaduni, mimi niseme nini drama, maigizo. Ndani ya maigizo wanaweka vitu vingi leo. Humo ndani wanapitisha ujumbe wao mkubwa sana. Unasikia movie inaitwa Black and Magic, White Magic. Unasikia filamu inaitwa The Vampire, unasikia filamu inaitwa The Blood Runners, unasikia filamu inaitwa hivyo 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 hivyo. Avasta, unasikia filamu hizo zote ni watoto walihitajia, zote hizo walihitajia watoto. Watoto huko ndani ukiwauliza wanajua hizi hao madogo hayo, yanajua madogo hayo. Yanajua vitu hayo. Haya. Lakini tukasema ufuzi ndani yake wanatuma jumbe kama 6 6. Moja, wanafundisha sana swala la umizimu. Watu wanaokufa alafu wanafufuka. Ndilo somo kubwa linalofundishwa sasa. Wanakimbia kutoka kwenye ile muundiko la kusema kwamba hakika takufa. Leo wanafundisha kwamba inawezekana mtu akaishi. Kwa hiyo hilo ni somo la jambo. La somo la pili wanalofundisha sana ni mapenzi. Sexual iko juu sana. Iko juu sana. Na wakati unakuta katoto kanaangalia na wewe umekaa naye kanaangalia kabisa kanatoa jicho. Kama na wewe unakaambia ona. Kanaona akafungi jicho, ya zamani vingekimbia. Ya sasa hivi nakodoa kabisa na vyenyewe. Havishangai. Kwa hiyo mentality akiwa mdogo wa mapenzi issues yani ushoga, oh, that's all, that's what that is. Alafu ndani yake inafundisha usaliti sana, mambo ya hiyo unaita mistress. Nafikiri na ni wabongo wa black weusi ndio wanaongoza sana kwenye filamu zao za mistress, wanaongoza sana, mke mwenza, mke wa pembeni, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Hinduism, shamanism, lakini pia nikafundisha kitu kingine kinaitwa transcendent meditation. Unakuta tu mtoto shuleni umempeleka yuko salama, anaanguka. Anaanguka tu shuleni, unashangaa tu ameanguka, wala hujui ni nini kilichomwangusha. Hiyo inaitwa transcendent meditation. Inakuwa na mfumo, mtoto anaanguka alafu anaondoka, hayuko hapo. Anaenda anakula nyama, wanaweza akawa anaongea na watu fulani, baadaye anarudi. Kwa sababu I was a chaplain once, I know. Nikisema hivyo nafahamu nachokisema kabisa. Unaona mtoto anaanguka, kesi hizo nyingi tu, wanaanguka, hata leo mashule hizo kesi zipo. Wanaanguka tu au pasipo mfano, lakini wanachukuliwa katika namna hizo, wanapelekwa ng'ambo. Adui anakusanya vitita vitita. Science jana alizungumza sana Pastor James juu ya science ya mambo ya miujiza. Leo iko science kubwa sana katika upande wa miujiza. Watu hutumia miujiza kufikisha mambo yao. Na unakuta hata waumini anaambia weka mkono juu ya redio tukuombee, upako utakushukia. Naona naweka mkono juu, unasema pokea, pokea. Kweli huyo nafikiri anapokea nini? Akitoka kanisani nikasumbufu hatari, kumbe kana lipepo linatembea. Wewe tukakuonya mbele, tukasema baki humu ni salama. Baki humu ni wapi jamani? Ni salama. Yaani mwanadamu atakusanywa, kama una akili utabebwa.
Sasa leo ninapomaliza somo hapa ninasema maneno tu machache, then nitakuwa ninafunga. Mathayo 11 fungu la 28. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Luka 19:41 mpaka 44, fungu la maandiko linasema hivi: alipofika karibu na ule mji akaulilia akisema, laiti ungelijua hata wewe katika siku ya pasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapojengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua nini majira ya kujiliwa kwako. Yesu alipotazama Yerusalemu aliona maneno yafuatayo: hawa wameketi kama watu waliojisahau. Lakini wewe nikwambie, Zaburi ya 48 fungu la 2, akainuka kwake ulikuwa mzuri sana, tena mwenye furaha yote, lakini mlima Sayuni pande za kaskazini na mji wa ufalme mkuu, ndio sifa za Yerusalemu. Yaani walikuwa wakamilifu, wazuri, wasio na kiburi, lakini sasa wamejisahau. Kujiwa kwao ni ghafla. Isaya anaitika, anasema niko tayari kwenda. Anaanza maisha mapya mchana leo na kutia moyo, anza maisha mapya na Yesu. Unajua, alipoiangalia Yerusalemu aligundua hawa wamejaa upofu, hawa wamejawa na kuridhika, hawa wamejawa na mitindo ya maisha, hawa wamefungamana na dunia. Mwanzo 22:16-18. Akagundua aliwapa baraka juu yao kwamba wana wao watabarikiwa, kwamba atakaye kuja kuwalaani na yeye atalaaniwa, lakini baraka atakayetangaza atabarikiwa pia, uzao wote wa mataifa. Unajua Zaburi 132:13, kwa kuwa Bwana ameichagua Sayuni, ameitamani akae ndani yake. Mungu amekuchagua akae ndani yako. Katika historia yote wako kundi maalum waliosalia, yaani mimi na wewe tuliitwa sisi kuwa nuru, tumekabidhiwa, twendeni tukaimalize kazi, turudi nyumbani. Baada ya mateso mengi, baada ya uzoefu mgumu, hatimaye tutaandaliwa pumziko. Jana kama sio juzi, niliwaambia wakati fulani wa majira, wakati hali ni tete, ng'ambo ya pili Yesu anatuangalia. Narudia hii, ng'ambo ya pili, ameandaa moto tayari, ameweka mkate tayari, ameweka pia na samaki, ili baada ya kuvua usiku kucha na hatukupata kitu, yeye ametuandalia pumziko. Mimi na wewe tuna nafasi ya kurithi uzima wa milele. Bwana Mungu mwingi wa rehema, mwenye fadhili na uvumilivu, na mwingi wa wema na kweli, yeye ametuwekea mbele yetu baraka na laana. Chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Lakini basi niwatie moyo leo, mimi na wewe tuchague kumtumikia Mungu. Yako mambo machache nitasema hapa napomalizia somo. Viongozi wa Kiyahudi na wengine wote pamoja na Yuda walipogundua kwamba wao wamebarikiwa sana, wamefanikiwa sana, walisahau. Chama leo nikukumbushe, kadri unavyofanikiwa sana, kadri unavyokuwa na amani sana, omba, omba.
Omba. Aliyekaa jirani mtandike kiwiko, mwambie uokolewe. Piga kiwiko jirani, mwambie usilale. Mwambie usilale. Piga kiwiko hapo. Maana kuna watu naona wanasinzia kabisa. Tandika kiwiko hapo pembeni. Mwambie unalalaje sasa wakati ni mwambie kaa, usikae kama uko kwenye baa. Kaa vizuri, ukikaa kama kwenye baa utatoboa. Haya. Kitabu cha Great Controversy chenye sura ya uangamivu wa Uyahudi, kama utaweza kwenda kuisoma, naomba upate nafasi kwenda kusoma. Nitasema maneno machache then nitakuwa ninafunga. Yesu alitangaza kuangamizwa kwa Yerusalemu, lakini hakuangamiza. Alikaa kwa miaka 40 ndipo Yerusalemu iliangamizwa. Lakini hakuangamiza tu, ilibidi atume mambo kadhaa. Mambo yafuatayo yalitumwa kama sio 7 au 6. Moja, wakati wa usiku wa manane Yerusalemu kulitokea mwanga mkubwa ndani ya hekalu. Kila mmoja akashituka, lakini hawakujua chochote. Ishara ya kwanza. Ishara ya pili, mbinguni wakati wa zama za jioni, jioni imeenda, waliona kundi la maaskari pamoja na farasi wanajiandaa kwa vita. Hii ilikuwa ni ishara ya ngapi? Ya pili. Yaani wanaona mawingu, juu ya mawingu wanaona askari ambao wamejiandaa, wanaonekana wanajiandaa, wanapanga silaha kwa ajili ya vita. Ishara ya pili, makuhani walipokuwa wanaendesha huduma ya kikuhani ndani ya hekalu, walisikia vilio vya watu wanalia kwamba ondokeni, mji utaangamizwa. Wakiwa kwenye huduma hii ya kikuhani, wakasikia sauti inasema, ondokeni, mji wa Yerusalemu utafanya nini? Utaangamizwa. Ishara ya nne walioisikia ni hivi: lango la mashariki la mji wa Yerusalemu ambalo linafungwa na kikosi cha watu 20 chenye makomeo makubwa ambayo haiwezi kufunguliwa na mwanadamu mmoja. Walishangaa zamu ya 8 usiku malango yakafunguliwa pasipo mkono wa mwanadamu. Nimesema ishara ya ngapi hiyo? Ishara ya ngapi hiyo? Haikuwashitua, ila wachache wakakimbia. Ishara ya tano, chini ya askari anaitwa Caesar, wakazingira mji wote wa Yerusalemu, wote wa Yerusalemu. Walipozingira katika namna isiyo ya kawaida, yule Caesar akawaambia rudini nyuma. Hivyo wakaondoka lile jeshi la Rumi. Wale Wayahudi walipoona hili jeshi limeondoka, wakawakimbiza, wakidai kwamba wao ndio wamewakimbiza Warumi. Badala ya wokovu wao, kiburi kikapanda. Kumbuka walisema hivi, damu yako itakuwa juu yetu na watoto wetu. Nisikie vizuri hapa. Kwa hiyo lile lilipoondoka, wao wakajipanga wakasema tumeshinda, tumemkimbiza Mrumi. Sikia, kwa miaka 7 a stranger, mtu asiyejulikana alitoka wapi, akawa anapita chini barabara za Rumi, za Wayahudi of course, Yerusalemu, anatoka chini anapanda kilima cha Sayuni, anasema ole ole ole, kwa miaka mingapi? 7. Ole ole ole, mji huu utaangamizwa, jiponyeni nafsi zenu. Kwa miaka mingapi? Asubuhi na mchana na jioni anapanda na kushuka kwa miaka 7. Walipoona amewakera, wakamchukua wakamfunga. Akiwa gerezani akaendelea kupiga kelele, sema ole ole wa Yerusalemu. Walipoona anawasumbua, walimuua. Katika namna isiyo ya kawaida, Kwa sababu Mungu alituma ishara zao zote hizi. Titus akazingira Yerusalemu. Wakati huu hakupona mtu hata mmoja ndani ya Yerusalemu. Mama mwenye nguvu alinyang'anya mtoto wa jirani akachinja, wakala chakula, maana kumezingirwa na mfalme na jemedari Titus. Huko nje hakuna namna ya kupata chakula, hivyo kilicho ndani kilipoisha wakageukiana, mavi ya njiwa yakauzwa vibaba. Sikiliza, Titus alipoingia ndani akawaua Wayahudi wote, wale waliokuwa nje akawaanika kwenye kuta za Yerusalemu. Alafu sauti ile ikakumbukwa, damu ya watu ya kwako iwe juu yetu na watoto wetu. Kuta zikajaa damu, maana wao Warumi walikuwa wanaangika watu, kwa wakabandika watu kwenye kuta za Yerusalemu, kuanzia ukuta mmoja mpaka mwingine. Ila kundi kubwa la watu likaingia hekaluni. Kundi kubwa, maana walijua hekaluni ni mahali pa kujificha. Ndani ya hekalu kuna usalama. Hata leo twaweza kujificha katika dini zetu, maana tukibeba mwamvuli wa dini tu salama. Ngoja nikwambie, wakiwa ndani wamejaa, Titus akasema hili jengo la hekalu lisiangamie. Askari yeyote atakayeliangamiza nitamuua. Wote wakawa wamekaa sawa, wakasubiria nini? Zamu za usiku wa manane, Wayahudi kwenye lango la nyuma la hekalu. Hata hivyo ilikuwa sio kawaida waingie Wayahudi ndani ya hekalu, sio walikuwa wanasimama kwenye ua. Sasa wapo waliingia ndani. Sasa sikiliza, wakachungulia kwenye lango la nje, wakagundua askari Warumi wamelala. Wachache wakatoka wakaanza kuwachoma visu wale waliokuwa karibu yao, kuangamiza. Oh, mmoja akaona la, atatuaje sisi Rumi? Akachukua kiganja chenye moto, kisha akakitupa katika lango hilo. Hekalu likaanza kuungua. Kwa sababu lilitengenezwa kwa madini, uwezo wa kuungua ulikuwa ni rahisi sana. Sasa mpige kiwiko jirani asikie anachomalizia. Tandika kama amelala. Piga tu, fanya tu hivi, ila sio kizito sana. Ni rahisi. Kidogo. Kidogo tu hivi tunamalizia. Kidogo tumalize, mpige kidogo tu hivi, muokoe. Muokoe. Si pastor alisema tuokoane hapa. Si ndiye alisema kwamba tuko na basi moja. Sasa abiria hujamsalimia pembeni, mwambie oya. Wakati moto umetupwa kwenye hekalu hii, damu zikaonekana zinamwagika kwenye malango ya hekalu. Alafu sauti ikasikika ndani inasema, Ekabod! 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 Wanalia Ekabod! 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 Unajua maana yake? Utukufu wa Mungu umetoweka. Ekabod! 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 Utukufu wa Mungu umefanya nini?
Umeondoka.
Kwaya nje hapa. Kwaya njoo huko. Njoo, njoo, njoo. Ikiwa kama unapata fursa leo hii, maneno yangu machache ya mwisho, wokovu umefika nyumbani mwako. Usichelewe kabla hajaita Ekabod, Ekabod. Yaani utukufu umefanya nini? Kabla alituma manabii, alituma wachungaji, alituma wazee kwa ajili ya wokovu wako, lakini hakuona haja ya kuokolewa. Mchana wa leo, kama nia yako ni kuokolewa, si usimame sasa. Kabla haujalia, kabla mji haujaangamizwa, kabla maisha yako hayajakoma, kabla hujalia Ekabod, yaani nilichelewa, sasa utukufu umeondoka. Mmoja ataokolewa jioni kama si mchana wa leo. Yuko mmoja ataokolewa.
Yuko mmoja Yesu ana haja naye mchana wa leo. Anataka yeye aanze maisha mapya. Anakusudia yeye aokolewe tena. Ikiwa hukubatizwa na una hamu ya kuokolewa, sogea, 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 sogea. Unajua mimi sina wito mrefu sana, lakini natamani mmoja aokolewe mchana wa leo. Yaani kama unangoja, tayari wakati wa kungoja ulishaondoka. Wakati wa sasa ni wa kuokolewa. Wewe uokolewe. Yesu, ulisikia sauti imehubiriwa, imesemwa kwa nyakati zilizopita, zimesemwa na kusemwa. Leo amua maisha mapya tena, kabla hapajaangamizwa nyumbani mwako, uokolewe, uokolewe, uokolewe. Kabla hujalia, eka bodi, eka bodi, yaani utukufu umeondoka. Njoo, njoo kwa Yesu. Kwa yanaimba, katika yanaimba, jipe moyo, sogea sasa. Wachungaji wamesimama hapa mbele kukushika mkono. Wachungaji wamesimama hapa mbele kukushika mkono. Hebu sogea sasa mwanangu. Sogea mwanangu, Yesu ana haja na wewe. Yesu ana haja na